Asante sana Mr. Speaker, almost Jakababa 1 hour MCA 2027 Mr. Speaker. Nitaenda kwa mara direct. Mr. Speaker, Ruto amefanya kazi, Ruto hajafanya kazi. AU imeharibu kila kitu. Mr. Speaker, sasa tunaongea mambo ingine. Tulisema hapo nyuma kila kitu iko kwa AU. Raila akipata vitu zita change. Raila akikosa vitu zime change. Sahi Raila amekosa. Na tulijua Raila anapata opposition leader ya Kenya ni Rigathi Gachagua. Na watu wa Mount Kenya wamekataa.
Unafaa uende review ile
Kila mara watu wa Mount Kenya wanalia wataki Raila. Na kumbe wenye wanapenda Raila kutuliko ni watu wa Mount Kenya.
Na kureview aje?
Siku yenye Raila alianguka wote walikula nyama.
Sinaenda kuingia. Gani ingine?
Asiende akuje watetee.
Ulisema unatafuta data ama Meta uliipata?
Ubavu nyinyi.
Unataka kuweka ziko.
Mimi niliona na nilisema maybe tunapimwa tu akili, siku ziende.
Itabidi nimejipea mpaka mwezi wa nne katikati. Isipo na risk.
Siku zimeenda. Hii mambo ya EU imechukua mwezi ngapi?
Juu nimeamua nimefungua platform zingine mbili extra.
Sisi zimeenda.
Uliziona?
Ingine inakuja hapa tu.
So nataka ni risk moja.
So mambo iko na sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga tuko sawa.
Weka moja at least. Hiyo inakusaidia kabisa, hata kamera unaweza pata.
Na wale wenye wananipigia simu Raila ameanguka.
Mimi bado nataka kuweka moja. Mimi naweka si
Oh, nitaongeza, nitawapea namba nyingine tena mupige. Mimi tu ni supporter wa Raila.
Namba 1 kutoka ule side. Namba 1 hapa mahali tuko.
Ida ni bibi ya Raila.
Namba 1 kutoka ile side, ile side.
Raila amefungwa miaka 8 akalia.
Oh, aliingiza.
Miaka 8. Raila akaanguka mara 5.
Iko alirudisha. Alirudi.
Akapewa sauce mara moja. Hizo tu bado unapigia Omosh wana ataela kubafu wewe.
Heri uingie watu wote wameingia huko. Hakuna mtu amekosa kuweka. Walibuy wote. Alafu unapewa link unachukua.
Bwana, sisi tuko normal. Na huyo ndio mtu wetu.
Kama nda risk tu. Hata wifi
Sasa hii ukiuliza mtu wa Mount Kenya, oh, wewe unaonga hapa Kenya unaona nani afaa akuwe president ya Kenya?
tana. Majority.
Anakuambia ni Matiang'i.
Au bado hawajanunua. Bado imelala.
Hapa mbele utauliza mtu, wewe hapa Kenya unaona nani afaa apewe akuwe president ya Kenya?
Eh, sasa inagonga 100.
Utasikia hao Raila. Raila.
Naiokota hiyo.
Watu tena watakuja, walikuwa na Raila asipate EU.
Channel moja peke yake. Usirisk zote. Siwezi.
Ikifika 2027 Raila kuje asupport mtu yao. Raila ukifanya kitu kama hiyo, sisi kama Wajaluo mbio mpaka mahali tulitoka Sudan.
Hiyo wewe unaiweza. Unaweza
Hatuwezi
sasa uwe hapo.
Paliani Kashel.
Yeye haweki.
kubali njia kama hiyo.
Mpaka mwezi wa nne.
Jaluo mwenye kwapa unaweza kubali? Kama sio mimi Mosi nimejitoa. Wewe unaweza
Kubali.
Ati breaking news, yes, nini imefanyika? Ati Raila Amolo Odinga join Rigathi Gachagua 2027 mbio
History ya hiyo wifi ina make sense.
Sudan.
mpaka Sudan.
Utakulwa tu bure. Hiyo ni vitu weak mbaya sana.
Hata mimi nataka baadaye, sitaki Ruto juu maisha ikipanda imenipandia, imepandia mpaka mwenye alifanya nini? Alipiga kura. Mimi saa hii nikiambiwa president ni watu wawili 2027. Almost Raila amesimama na Ruto amesimama. Oh, nitaangalia picha ya Raila Amolo Odinga na picha ya William Samoei Ruto. Haya, mimi Omosh nakuja, mimi ndo niko mbele. Nimepanga line. Nimetoa kura yangu. Niko nayo, nakuja kuvote. Raila nimeona picha yake. Nimeona picha ya Ruto. Nitaambia kidogo niangalie. Nisimame hapo dakika 10.
Unajua hizo platform zingine hizo ziko promoted
Mimi Omosh nitafikiria mambo mangapi? Mawili.
na haijamaliza mwezi.
Nikipigia William Samoei Ruto kura, mimi nitateseka
Na uone monta zingine rahisi sana.
na mtoto wangu ataenda shuleni.
Nimebakisha 2000 hivi.
Na nikimpigia tena nitasema atawin.
Ndo nataka nianze kuingia hapa live.
Ruto atawin.
Nataka next month ikiisha
Mahali penye mtu wa Mount Kenya alicheza akakula nyama almost mbio puru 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 mpaka hapo ni kule ni kunywe, niko kwa serikali, niko serikali.
Jia hiyo ikiingia na risk.
So naangalia Raila ni mkuu kwa Raila, huyu ni Ruto, huyu ni Raila kwa ballot 2027. Hiyo ni kama umeambia mtu 1 plus 1 ni ngapi? Ruto ataiba Raila tena, heri nipigie Ruto. Hiyo ni ukweli, ni iko nini haiko hapo juu nini itafanya sasa? Uzuri gani yenye Raila sasa atafanya ati sasa Raila apigiwe kura? Kumbafu nyinyi. Raila usisimame na usisupport mtu. Kama wewe ni mwanaume, toka kwa kiwanja, hakuna kusupport mtu. Baba nyamaza. Wale wenye walicheka, mimi Omosh nimesema nikiangalia ukabila asubuhi na mapema nitapigia William Samoei Ruto, lakini nikiangalia maisha yangu nimesema unanipata huyu jamaa anipeleke ananipata
I understand.
ama understand mimi nimesema.
Umesimama wapi? Umesimama wapi?
Nimesema mimi Omosh Jakababa 1 hour nikiangalia mambo ya ukabila na venye Raila alianguka AU, wengine wakakula nitapigia William Samoei Ruto kura, ndio hata wao wafanye nini, wacheke niende nicheke venye walicheka tena. Nakaa chini naangalia watoto wangu, nikipigia William Samoei Ruto watoto yangu bado wanateseka. So hii mambo juu mimi najua Raila akisimama na William Samoei Ruto, hiyo ni obvious. Ruto atamuibia tena, tutakuwa kwa serikali.
Handshake.
Haya, hii moja tu, moja hii moja tu, vitu zinafanyika. Na hii naambia William Samoei Ruto bila uoga, mimi ndo nakwambia William Samoei Ruto, weka komiti yako vizuri juu Raila already unajua ameanguka AU na hiyo ilikuwa kiti kubwa. So angalia, kuna CS zingine bado tunataka. Ruto tunataka CS zingine tupewe, na spika ya bunge pia tunafanya nini? Tunataka na majority tunataka, na hii sio tafadhali, kama huku tudanganya hapo nyuma ya kwa AU. So sisi kama wafuasi wa Raila kuna viti yetu yenye tunataka. So ameelewa? Tunataka, si hata tunaomba, tunataka. Ndio hata sisi pia tujue baadhi tuko serikali. Wale wacha niwapee namba wanipigie zaidi. Naomba tu. Wale wako wale wapo kwa spika tunataka.
But hapo kwa speaker usiguze. Tangaza namba, tangaza.
So sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga tulikuwa tunasubiri ama subiria. Suburia.
Subira.
Subira. Subira. So, Mr. Speaker, naomba tu kwa unyenyekevu. MP ya Embakasi East, Babu Owino na MP yoyote mwenye nisikia saa hii nikiongea. Saa hii walimu wanaandikwa kazi. Na sisi pia hapa tuko na walimu wengi.
Juu nilipiga hesabu, the only thing kubwa yenye wanaweza nifanyia, hata nikikuwa na miss channel haiwezi enda, bora tu
Kuna walimu wengi hapa. We, Bwana Ken, nikiongea kitu ya serious tafadhali. So naomba mbunge wa Embakasi East Honorable Babu Owino, tuko na walimu Jacaranda wenye kuna kila kitu.
nisichukue video personal ya mtu, nichukue video public za waheshimiwa.
Andika watu wetu kati.
So the only thing big yenye wanaweza nifanyia ni kunipiga reuse.
Pea jamaa kazi.
But strike ikinipiga ndio itanimaliza.
Na mbunge yoyote kama unapenda watu wa Jacaranda ya ukweli,
Sasa kama ndachukua za waheshimiwa, hauna authority kunipiga strike.
ikifika siku nyingine tena mtatupea tu, lakini kama unatupenda ya ukweli, wacha tuanze kwa nyumba yetu, kwa nyumba yetu.
So to that one, kama ni hiyo, ni 3 months na narudishiwa channel. Maybe hiyo platform nitakuwa nimeibuild na imefika maybe hata 4 months.
Hatujaongea kwa media ati tujapewa, lakini tunaomba mtu yoyote, si Babu Owino peke yake, mtu yoyote tuchukulie kama Walimu kama nne tu peke yake.
Imerudi kwa sawa. Kuna statistic ingine nimefanya,
So namba yangu ni 0707 02 08 18.
nilikuwa nikifanya kwa this period. Kuna ka platform kaingine hapo.
Hiyo ndio yangu.
Pia dem fulani hapo hivyo ni huwa nachapa
18, 18.
Ya, nimesema 0707 na naongea kwa kizungu 02 08 18.
hivyo. Una screen record. Unaona ku screen record. Uki screen record haupatikani mahali na reels.
Mimi si Masai bwana.
So unaweza screen record video ya mtu.
Asante sana Mr. Speaker.
Una screen.